Tumekuwa tukishuhudia katika ulimwengu wa leo kwamba idadi kubwa ya wahitimu wa vyuo vikuu, wataalamu wa teknolojia na hata viongozi wa kisiasa, lakini hali ya sintofahamu ni kwamba bado tunakabiliwa na janga kubwa la rushwa, ukosefu wa utu na hata mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Na hii inatujengea swali, kuna haja gani sasa ya kuwa na elimu ya hali ya juu hali ya kuwa tunakosa heshima, tunakosa utu, huruma, lakini vile vile tunakosa na uadilifu? Basi mimi ni kukaribishe moja kwa moja kwenye Sina Uhakika, mahali tunapo zungumzia masuala ya kijamii kwa jicho la kina kabisa, na hii leo tukikusudia kuangazia zaidi kina cha ama kiini cha maendeleo ya mwanadamu hususan katika uwanda wa kielimu. Na Sina Uhakika leo tuna swali gumu, lakini je, elimu bila maadili ni ujenzi ama uharibifu? Basi swali hili litupe ruhusa moja kwa moja kuangazia neno maadili na kulichambua japo kwa uchache. Wengi mno katika wasomi wakubwa wa kiulimwengu ambao wanatambulika katika elimu ya shule kama akina Aristotle, Immanuel Kant na akina John Stuart Mill, lakini vile vile akina James Bentham wanafahamika sana katika ulimwengu wa elimu hii ya kidunia, na mawazo yao yako mengi sana juu ya hili neno maadili, na wamejadili kwa namna kila mmoja ameona kivyake amejadili. Ukiona mfano kama utilitarianism, akina Jamie na akina Bentham na akina John Stuart Mill wamejadili wao wakisema kwamba ni maadili ya matokeo. Wanaruhusu kwamba sisi tunaangalia leo, kwa mfano vijana wengi wanasema tunachoangalia ni mafanikio bwana. Ukifanikiwa usijali umepitia nini. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbinu yoyote, muhimu ni kwamba matokeo yake umeyapata uliokuwa unakusudia. Kwa hiyo hii nadharia yenyewe haijali mchakato ni mbaya, mchakato ule ni mzuri, kwa hiyo ni namna hiyo. Sasa na wengine kwa mfano kama deontologists, Immanuel Kant.